Sura zitakuwa zimebadilika na wanaweza kosa kura.
Kituo kimoja cha mafuta kwenye eneo la Sabasaba katika kaunti ya Mombasa kimefungwa baada ya kugunduliwa kwamba tenki moja la kuhifadhi mafuta ya petroli lilikuwa likitoa mvuke wa mafuta hayo. Inaarifiwa kwamba kituo hicho kimefungwa baada ya hudumu kubaini kwamba mvuke huo ulikuwa ukitoka kwenye tenki lililo na petroli lita 30,000. Vitengo mbalimbali vya dharura vikiongozwa na cha serikali ya kaunti ya Mombasa vimefika kwenye eneo hilo kukabili mvuke huo, vilevile pia kufanya ukaguzi kubaini kilichosababisha tukio lenyewe.
Tumemwaga mwaga hiyo AAA chemical protein foam ili kusudi inaweka hiyo layer ya kwa moto hawezi tena endelea. Ndio tukafungua, tukakuja Osmag wako hapa, wamekuja na what we call the gas tester. Tukatest kama hakuna gas ambayo inaleta ita madhara. Tumeweka ndani, wamefungua, akatoa hiyo capacitor. Ni kitu ya kawaida. Capacitor ni kama ile capacitor ambayo iko kwenye borehole. Na maborehole zetu huwa sometime kwa sababu iko na number of hours. Anything ambayo ni electricity iko na number of hours. Pengine masaa yake imefika ndio ika blow. So it's a normal accident.
Tulipofika tulikuta ya kwamba kuna moshi ilikuwa inatoka kwa hiyo shimo na maafisa wa moto walikuwa tayari wamechukua utulivu ya hiyo eneo, na vile amekwambia ya kwamba wakaamua ya kwamba waifunike ingoje mpaka leo, wakaguzi waje wakague na watu pia wa stima waje waangalie ni nini chenye ilikuwa inatoa moto. Ndio leo tumekuja asubuhi na tumepata ya kwamba utulivu umerudishwa, wananchi wametengwa kando, kana kwamba kikitokea chochote kusiwe na maafa.
Naam, katika masuala ya elimu ni kwamba wakuu wa shule za msingi katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi wanalalamikia.